Sikieni habari ya mwisho, ambaye Yahshua ndiye alisema neno lake kwa siku za mwisho litatoka kule Yerusalemu. Sikieni habari ya mwisho, ambaye Yahweh ndiye alisema neno lake kwa siku za mwisho litatoka kule Yerusalemu. Tusomeni kitabu cha Isaya mbili fungu lake 2:3, utaona maneno ya Yahweh Baba yatatoka kule Yerusalemu. Yashua Mesia alituma mitume waende wakahubiri Injili, wakatangaze kwa mataifa yote kuanzia kule Yerusalemu. Yashua Mesia alituma mitume waende wakahubiri Injili, wakatangaze kwa mataifa yote kuanzia kule Yerusalemu. Na tusomeni kitabu cha Isaya mbili fungu lake 2:3, utaona maneno ya Yahweh Baba yatatoka kule Yerusalemu, na kila mtu atakayeamini na kubatizwa kwa jina la Yahshua, siku za mwisho ataokolewa na kupata uzima wa milele. Na kila mtu atakayeamini na kubatizwa kwa jina la Yahshua, siku za mwisho ataokolewa na kupata uzima wa milele. Na tusomeni kitabu cha Isaya mbili fungu lake 2:3 utaona maneno ya Yahweh Baba yatatoka kule Yerusalemu. Soma Marko sura 16 mstari wake ni 17. Ishara hizi zitafuatana na wale wote wamwaminio Yahshua. Soma Marko sura 16 mstari wake ni 17. Ishara hizi zitafuatana na wale wote wamwaminio Yahshua. Tusomeni kitabu cha Isaya mbili fungu lake 2:3 utaona maneno ya Yahweh Baba itatoka kule Yerusalemu. Na tusomeni kitabu cha Isaya mbili fungu lake 2:3 utaona maneno ya Yahweh Baba yatatoka kule Yerusalemu. Na tusomeni kitabu cha Isaya mbili fungu lake 2:3 utaona maneno ya Yahweh Baba yatatoka kule Yerusalemu.